Katika nchi na hawa maaskari walikuwa na petite puissance ineresistante kwa nguvu za Mungu, hawangeweza kuvumilia wakati malaika anakuja. Iwe ya namna gani? Biblia inasema baada ya kuviringisha jiwe alikala juu yake. Haleluya, haleluya! Alikala juu ya jiwe. Alafu Yesu alitoka ndani, na wakati anatoka ndani, wakati tulipofanya semina tulisema ndani ya Yesu kwenye msalaba Mungu alikuwa ndani, alifanya kazi ya upatanisho yake na sisi na nafsi yake. Bwana apewe sifa. Lakini pia sisi nasi tulikuwa ndani ya Kristo, tulikuwa ndani yake, na wakati alipokuwa anasulubishwa tulikuwa ndani yake, na waimbaji wametuimbia tulibatizwa ndani ya mauti yake. Bwana asifiwe sana. Na maseremoni za msalaba hatuoni kwenye tunatoshwa ndani ya Yesu. Kabla ya kuzikwa hakuna kwenye Yesu anapata ka obstacle kenye katafanya tutoke ndani yake, lakini alishuka na sisi kaburini, tulienda pamoja naye. Na wakati ninasema tulienda pamoja naye, ninaongea na vitu mbili ndani yako ambavyo haviwezi kufa, roho na nafsi yako. Bwana apewe sifa. Zile pati mbili za kiroho zilikuwa ndani ya Yesu, na zile pati ndio zinafanya mtu, kwa sababu tuko na hii mwili, kazi yake tu ni kuishi dunia, andeoro ya dunia, andeoro ya planete Terre, mwili haina nafasi kwenye taishi, kwa sababu kusudi tuingie mbinguni tunaitwa kupata mwili ya utukufu ambayo haiwezi fungiwa mlango, ambayo haiwezi zuiliwa kwa namna yoyote, ambayo ina upenyo sawasawa na neema ya Bwana. Bwana apewe sifa. Wewe utashinda, ninasema na wewe utashinda. Amen, amen. Na wewe utashinda. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo naitwa kujua, Yesu alifufua roho zetu kutoka makosa na dhambi. Amen, amen. Naweza mchapia Bwana makofi. Unaweza tena mchapia. Bwana asifiwe sana. Bwana alifufua roho zetu kutoka makosa na dhambi. Jambo la tatu, kufufuka kwa Yesu imetufanya kuwa wenyeji wa mbinguni. Tusomee andiko la Filipi 3:20-21. Kufufuka kwa Yesu imetufanya kuwa wenyeji wa mbinguni. Tusomee shahidi.
Wafilipi 3.
Wafilipi 3:20.
Wafilipi 3:20 nasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
Ndiyo. Kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni,
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi
kwa sababu tutakapokuwa mbinguni baada ya kutoka huku tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu
na yeye tunaamini kwamba atabadilisha mwili yetu hii, mwili yetu ya madhaifu,
wa unyonge upate kufanana na mwili wake.
aweze kumfananisha na mwili wake. Chapia Bwana makofi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema maana wenyeji wetu ni mbinguni, nationalite yetu ni mbinguni, na katika duniani tuko ba ambassadeur, tuko ba representant ya royaume celeste, tuko ba representant ya mbingu, na lazima Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama leo nachagua kuamini yeye aliyekufa na kafufuka, utaishi milele na Bwana. Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Ndiyo
Naendelea nasema hivi:
nasema nini?
upate kufanana na mwili wake wa utukufu
Malengo ya Mungu ni kusudi tufanane na mwili ya utukufu ya Kristo,
kwa uweza
mwili wa uwezo.
ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Amen.
Amen.
Naweza achia pale. Huo mwili uko na kapasite ya kutiisha Vitu vyote ndani yake.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jambo lingine ambalo naitwa kujua ni kwamba baada ya ufufuko Yesu alipaa kwenda kwa Baba. Amen, amen. Yesu alifanya nini? Alipaa kwenda kwa Baba. Naye alisema, akaambia Maria, ninaenda kwa Baba naye ni Baba yenu. Ninaenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Nikitangaza Mungu ni Baba yako. Kifo cha Yesu na kufufuka kwake kulitangaza kwamba Mungu ni Baba yako. Bwana asifiwe sana. Ninapanda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Lakini pia tujue neno hili, Yesu Kristo iko hai ndani ya kila mtu aliyemwamini. Dini zingine zinajengea imani yao kwenye wamarehemu, zinajengea imani zao kwenye watu waliokufa, lakini sisi tunajengea imani yetu kwenye Mungu ambaye Bwana Yesu tangaza vile baada ya kufufuka kwa Kristo mauti haina uwezo. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Tuweze kufuata mafundisho. Kwa hiyo tunasema Adamu wa kwanza, tuweze kusoma ile Injili. Adamu wa kwanza, tusome kwenye Wakorintho wa kwanza 15 45 47. 1 Corinthiens 15 45 au 47e verset.
Wakorintho wa kwanza 15:45 nasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa,
Ndiyo. Biblia inasema ndivyo ilivyoandikwa, kulikuwa Adamu wa kwanza, Adamu.
mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Ule Adamu alipuliziwa ndani ya udongo, ndani ya udongo kukapuliziwa pumzi hai, akawa nafsi hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha.
Lakini Yesu Kristo ni Adamu wa mwisho, naye ni roho inayoleta uzima.
Lakini hautangulii ule wa roho,
Kwa sababu Adamu wa udongo hakukuwa kabla ya huyu wa roho,
bali ule wa asili,
lakini ule wa asili,
baadaye uja ule wa roho.
kwa sababu ule wa udongo ndiye aliyetangulia huyu Yesu. Yesu akakuja baadaye.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi,
Mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza, alitoka katika udongo,
ni wa udongo.
ni wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni, ni mtu wa Bwana.
Lakini Adamu wa pili alitoka mbinguni, naye anaitwa Yesu Kristo. Au Adamu wa mwisho ni nafsi. Kwa hiyo tunasema Adamu wa kwanza ni Adamu alishaka kufa, bwana yake na Eva. Lakini Yesu Kristo ni Adamu wa pili au wa mwisho. Tukisema wa mwisho tunaiemploy vizuri, kwa sababu hakuna mwingine atakayekuja baada yake. Bwana pewe sifa sana.
Amen, amen.
Nasema huyo Adamu wa kwanza tulirithi, Adamu wa kwanza ambaye hatangulie ule wa roho, kwake tulirithi magonjwa za kuambukizwa zinazoitwa maladie hereditaire, kwa sababu tulirithi mambo ya kupitia ndani ya damu, na tulisema katika semina, damu inakaa ndani ya nafsi, nafsi inaikala ndani ya damu, kwa sababu kinachopatia mtu uhai ni damu na kinachompa uhai kiroho ni nafsi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunasema huyo Adamu tulirithi kwake mambo mabaya yanayopata wanadamu, tukaweza kurithi kwake kutumika sana bila kufaulu. Hii namna mnavyoona watu wanasufrire, watu wanafanya makazi, lakini maisha inabaki chini. Ile hali tulirithi kwa Adamu. Bwana tusaidie sana. Lakini pia tulirithi shamba ambazo hazitoi matunda inavyostahili. Unapanda, unatarajia Kuvuna zaidi hautavuna. Ile tuliirithi kwa Adamu, kwa sababu ardhi pia ililaaniwa. Lakini pia tuliweza kurithi hali za udhaifu kwa mfugo wetu. Tuliweza kurithi mambo yasiyo maavortema. Hakukuwa kuzala mamorne, hakukuwa kupasuliwa tumbo. Yale mambo yote yamekuja kwa Adamu na laana ya dhambi. Tumerithi pia hali za watoto wetu kutokuelewa, hali za kidunia, watu wanahangaika, vita za kila aina za nchi na za familia, kwa sababu leo ziko familia kidogo sana ambazo zinapatana, na ile yote mchanganyiko imekuja kwa kuirithi katika Adamu wa kwanza. Shida hizi zote ziliingia kwa sababu ya kifo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunasema huyu wa udongo hakuweza, alishindwa. Lakini wa roho ambaye ni Adamu wa roho, Yesu Kristo, aliweza kushinda alivyovishindwa huyu wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Ambia aliye pembeni yako, Yesu Kristo ni Adamu wa mwisho. Amen, amen. Usisahau lile, kwa sababu andiko linasema kama dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja, na vile vile kupitia mtu mmoja iliweza kusamehewa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huyu mmoja alifanya uzao ya mtu iwe chafu. Na kama unaona watu wanaiba, hali za kupindukia, nani mwalimu wao? Katika roho zao mna ubaya. Shule ya uchawi inakuwaka wapi? Katika ulimwengu ya giza. Na ndiyo maana unakutana watu wanaofuata Mungu pasipo Bwana azipigana. Nasema tena, Bwana azipigana. Usingizi yako haitakuwa perturbe baada ya kusikia mafundisho haya. Bwana akupe uzima. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu Mungu yeye ndiye aliye na uzima na iko na ufufuko. Kwa hiyo Adamu huyo wa pili au wa mwisho aliweza kufufuka, wakati ule wa kwanza angali ndani ya udongo. Wa udongo alishindwa na dhambi, huyu wa pili alishinda dhambi na mauti. Wa roho alishinda na akatetea dunia. Wa kwanza hakuweza kushinda na hakutetea mtu. Nani Adamu alielezeaka shida zake mbele za Mungu? Nani Adamu wakati anapata opportunity, alikuwa na opportunity ya kuongea na Mungu bouche par bouche. Eske kuko quelque part kwenye Biblia inasema na Adamu akaambia Mungu, usikumbuke, usisahau watoto wenye watazaliwa? Ile haiko. Lakini Yesu alipanda na damu yake kwenye mikono yake. Bwana asifiwe sana. Akasema, tazama mbavu, mkuki imeingizwa, tazama kwenye mikono majeraha ya misumari, angalia ndani ya kichwa taji ya miiba limevikwa na vitusi, lakini pia nimehubiri Injili mpaka watu wameelewa kwamba Mungu amevaa mwili na ameshuka duniani. Bwana apewe sifa. Ishara za ufufuko. Katika ishara hizi za ufufuko tutaelewa kwamba kulipokuwa ufufuko kulikuwa kwanza tetemeko la nchi, watazimia. Bwana atawafanya kama wafu, Bwana atawapiga mweleka. Nasema tena, Bwana atawapiga mweleka. Ninaongea na nafsi yako, nasema adui zako Bwana atawapiga mweleka, watakuwa kama wafu, watalalia mgongo, vinywa vyao vitabakia wazi, kwa sababu atakayepigana ni Bwana wa vita, ambaye hataacha uzima yako ibakie ndani ya kaburi. Bwana asifiwe sana. Vizuizi vya ufufuo wanadamu, ile ni pointi yetu ya pili na njia ya mwisho. Vizuizi Ufufuo. Wanadamu walitaka kuzuia ufufuo kwa ajili ya akili zao kidogo. Walifanya nini? Wanadamu waliweka maaskari, wakasahau kwamba Mungu tunayemwamini ndiye Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Na uwezo yake ya kuwa Bwana wa majeshi ndiyo itakupigania. Lakini pia waliweka jiwe, wakawaza jiwe linaweza fungia aliyeumba mawe. Wakasahau kwamba jiwe ni Mungu aliyelifanya. Jiwe haliwezi kufungia mlango, kwa sababu hata udongo yenyewe ambayo aliumba haingeweza kuresist kumbakia. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanaobakia ndani ya udongo na kuna yule ambaye hawezi bakia ni wewe. Bwana apewe sifa sana. Yule ambaye hawezi bakia ni wewe, maana wewe Bwana amekuchagua. Nasema baada ya kufufuka kwa Yesu, wale maaskari wakaenda wakaambia makuu wa makuhani, ndivyo mambo yaliyokuwa. Poteza akili. Baada ya kurudishiwa tena akili, wakutana kaburi liko wazi. Wakasema hili neno liweze kufichwa, lisiweze kutangazwa kwamba amefufuka, lakini mchukue hizi pesa ili kwamba muweze kusema wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba. Lakini hawa maaskari wakashindwa kuresiste kusema bongo, wakachukua ile pesa, lakini wakasema Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Ufufuko ya maisha yako haiwezi kuzuiliwa, maana Bwana amesema hata inaweza tolewa kafara, hata wanaweza kulipa nini, Bwana ataitosha ndani ya shimo na wewe utaishi. Bwana pewe sifa sana. Aliambia Ezekieli, uweze kutabiri juu ya mifupa hii mikavu, nayo itaishi. Hii mifupa itaishi. Naye akasema, enyi mifupa mikavu nisikieni. Watu wamepata madeception. Yawezekana wewe ni yatima, hauna baba, hauna mama, au una baba hauna mama, au na mmoja. Nikwambie kwamba kuko Kristo aliyeshinda kifo na mauti, naye ni baba wa mayatima, naye ni mume wa wajane. Usivunjike moyo, fanya hatua mpya. Ulipoteza mtu wa maana kwenye maisha yako, usibakie unaomboleza, uweze kufanya hatua mpya ukijua kwamba Bwana anakupenda. Ninakutangazia Bwana anakupenda. Usibaki ndani ya mavumbi, Bwana anakupenda. Uliyeachwa usibakie na madeception, Bwana anakupenda. Iko baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Bwana asifiwe sana. Huyu mauti haikuresiste juu yake. Unataka uzima wa Yesu Kristo utembee ndani ya maisha yako, unaweza simama tufanye maombi. Yawezekana kuko mambo ambayo imekufa ndani ya maisha yako, na ungetaka Pasaka hii ipite bila Bwana kuvipatia uzima, kama vile alivyosema kwenye kilio ya Lazaro, anasema mimi ndimi ufufuko na uzima. Ina maana kila mtu mwenye anamuita kwenye maisha yake ataweza kumpatia uzima. Bwana asifiwe sana. Na mwambata Mwokozi sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifia na kusifu Yesu naye Yesu, Yesu mwenye upole na mwenye upendo, ananitakasa, nimepata pata.
Naye ataweza kumlinda, maana pia atakufufua siku ya mwisho. Unaweza simama tufanye maombi. Asante sana dada, asante, barikiwa sana. Simama tufanye maombi. Hii Pasaka isiache mambo fulani hitilafu kwenye maisha yako, ukaweze kupata tena uzima. Asante kwa kusimama. Uweze kusimama tufanye maombi. Bwana aweze kukutanana na wewe, maana yeye anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Rasheke boranche gide glorifa. Asante Bwana wa neema, naye tawala enzi za mbingu na dunia. Ah, Yesu alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Karibu watumishi wa Mungu tuweze kufanya maombi kwa ajili ya wapendwa ambao wanasimama. Utaweza kupaza sauti yako, ambie Bwana, ninakutamani ndani ya moyo wangu, uweze kunisaidia, ufufuko wako uweze kufufua mambo yote yaliyokufa kwenye maisha yangu. Karibu kwa maombi, uweze kuomba pamoja.
Bwana, tuko hapa Bwana,
Mtakatifu Bwana wa neema, naleta wapendwa wako katika mikono yako, uweze kufufua maisha yao, uweze kufufua uchumi zao, ufufue biashara zao, ufufue kazi zao, ufufue maisha yao ya kiroho, ufufue, fufua, fufua akili zao katika jina la Yesu, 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 uweze kuwasafisha, uweze kuwatakasa, usiache maisha yao katika shimo, maana ujisifie kanisa kwa damu, ujisifie kanisa ya msalaba.
tunakuinulia wapendwa hawa uwaonekanie uzima. Wewe uliyekufa ukafufuka baada ya siku tatu, na ulifufuka na kila kilichokufa, wewe ukakuwa mshindi. Nasi Bwana tunakuona sisi ni washindi. Wapendwa hawa fufuka na maisha yao kutokana na vile ambavyo vimekufa katika maisha yao, katika familia zao, katika akili zao. Wewe ni Mungu wa kufufuka, wewe ni mshindi, wewe mshindi. Endelea kushinda pamoja na wapendwa hawa, uwaonekanie kila leo wakitembea na ushindi ulio ndani yako Bwana, ili wasibaki tena katika maisha ya kufa, lakini wafufuke pamoja na wewe Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo.
Kazi Bwana, onekana Bwana, onekana Mungu wa neema, onekana kwa kanisa hili, uweze kulinda Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Wale wanaoikala pia tutasimama pamoja, mubaki wima. Wale wanaokaa tutasimama kanisa lote. Kila mtu ataenda kuambia Bwana, ninaalika damu ya Yesu iweze kulinda jamaa langu. Utaachilia damu ya Yesu kwenye mambo yaliyo kwenye kanisa la Bwana.
Bwana uwasaidie, uwakumbuke
Badilishe mioyo yao,